Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, leo tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi ALMUHAATHATU AL ARABIYAH. Leo tupo katika darsa nambari 10. Kichwa cha habari cha somo letu kinasema allabanu maziwa. Allabanu maziwa. Hadhihi alfallahatu, mkulima huyu, tahlubu labana, anakamua maziwa, ambayo imekuja kwa jinsia ya kike. Hadhihi alfallahatu, mkulima huyu wa jinsia ya kike, tahlubu labana, anakamua maziwa, min aljamusati, kutoka kwa nyati, fi qidrin nadhifin, katika chungu kisafi au katika sufuria safi, kwa sababu neno qidr inatumika kuwa ni chungu au sufuria. Inna launahu, hakika ya rangi yake, abyadu safin, ni nyeupe safi. Wa nahnu, na sisi, nashtarihi minha, tunayanunua kutoka kwake huyo mkulima. Wanaghlihi awalan, na tunayachemsha kwanza. Wanaghlihi awalan, na tunayachemsha kwanza. Wanashrabuhu, na tunayanywa, au nadhauhu, au tunayaweka, ala shai, juu ya chai, inda aliftar, wakati wa kula chakula cha asubuhi. Walabnu, na maziwa, taamun mufidun, ni chakula chenye kufidisha. Yashrabuhu sigharu, wanayanywa wadogo, walkibar, na wakubwa. Wa minhu, na kutokana na hayo maziwa, yukhadhu zubdu, huchukuliwa mtindi, waljubnu, na jubni. Jubni pia ni aina katika maziwa yale ambayo yaliyogandishwa, ambayo yanakuwa yanatengenezwa kama keki au vitu vingine. Walqishda, na qishda. Qishda ni yale maziwa laini ambayo ni aina maziwa, lakini yale maziwa laini. Walqishda, na qishda, yale maziwa laini. Asilatun, maswali. Ajib amma yati, jibu yafuatayo. Min ayi hayawanin, kutoka kwa mnyama gani? Naakhudhu labana, tunachukua maziwa. Ma launu laban, ni ipi rangi ya maziwa? Lima yu'ni alfallahu bilbaqarati, lima yu'ni alfallahu bilbaqarati, kwa nini anamshughulikia mkulima ng'ombe? Lima yu'ni alfallahu bilbaqarati, kwa nini anamshughulikia mkulima ng'ombe? Hal tuhibbu labana, je unapenda maziwa? Dha, weka, aksa, kinyume, ma tahtahu khatun, ya kile ambacho chini yake kuna mstari, fil ibarati alatiya, katika ibara ifuatayo. Maana hilo neno ambalo chini yake limewekewa mstari huo uliwekee kinyume chake. Allabanu almulawwath, maziwa machafu au maziwa yaliyochafuliwa, mudhirrun liljismi, ni yenye kuudhuru mwili. Kwa hiyo neno hili lililopigiwa mstari uliwekee kinyume chake. Allabanu almulawwathu, maziwa yaliyochafuliwa, mudhirrun liljismi, ni yenye kuudhuru mwili. Dhaa, weka, kalimatan munasibatan, neno lenye kuendana, fil makani alkhali, katika sehemu iliyo wazi. Yurabbi alfallahu, anafuga mkulima, alghanam, mbuzi na kondoo. Alghanam inakusanya wanyama jinsia mbili, mbuzi na kondoo. Kwa yurabbi alfallahu alghanam, anafuga mkulima mbuzi na kondoo. Wa desh, unajaza sehemu iliyo wazi. Waljamusa, na nyati, desh, unajaza hapo. Minha, kutoka kwake, allaban, maziwa, maana unajaza hii sehemu iliyo wazi. Dhaa, weka, kulla kalimatin, kila neno, mimma yati, katika yafuatayo, fi jumlatin mufidatin, katika sentensi yenye faida. Maana maneno haya uyaweke katika sentensi, uiunde sentensi ambayo itakuwa na faida. Azubdu, zubdi ambayo ni maziwa yale ya mtindi. Aljubnu, jubni ambayo kadhalika ni aina ya maziwa yale ambayo yaliyogandishwa. Alqishdatu ni yale maziwa laini. Na insha Allahu taala taishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.